Ongezewa zaidi ya milioni 100 ndo 2 years contract.
Ehe. Rama, au ndio ilikuwa hilo?
Swali langu lilikuwa hilo hilo.
Ah, okay. Haya, Hamza.
Mimi swali langu ni kuhusiana, ulisema kuna hospitali lakini hatujasikia zikitaja.
Ah, hospitali ni nyingi sana.
Ni nyingi, ni nyingi. Ukiangalia Dar es Salaam kwanza kuna hospitali kama 100. Pamoja na hayo, Mo Assurance wamejiongeza, wamesema kama leo mtu anaishi Chanika au anaishi Mbweni na hujaona hospitali yako kwenye ile list, wao watatafuta namna yoyote kuhakikisha ile hospitali inasajiliwa, na kama unahitaji huduma unaweza kuenda kupata huduma na watahakikisha kwamba unatibiwa.
Kwa ufupi, hospitali zote kubwa za Tanzania hii Mo Assurance inakava. Mawili ya mwisho. Naam.
Mkataba kati ya Mo Assurance na klabu ya Simba kuna vigezo kwamba ni limit kwa ajili ya Simba Sports Club peke yake ama every team has got an equal chance ya kusaini mkataba na nyie ama kuingia ubia na nyie kwenye masuala ya bima?
Sijaelewa swali.
Mr. Gilbert, ikitokea Ihefu wanataka kuingia mkataba na Mo Assurance,
Course.
Yeah.
Fursa.
Kuna fursa ya kufanya hivi.
Huu ni mdhamini ambaye anauza bidhaa, kwa hiyo anaweza akamuuzia yoyote bidhaa yake ambaye atakuwa amekidhi vigezo. Hajaja Simba kwa sababu yeye ni Simba, amekuja Simba kwa sababu yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo anaweza akamuuzia yoyote bidhaa yake. La mwisho Nasibu.
Sawa, swali langu mimi ni kwa CEO. Tumeona awali kulikuwa kuna makubaliano ya bodi ya ligi pamoja na benki ya NBC kuhusiana na bima kwa wachezaji pamoja na mabenchi ya ufundi kwa timu za ligi kuu soka Tanzania bara. Nyinyi kama mmepiga hatua moja mbele kabla ya zoezi lile ambalo tulikuwa tukimetambulishwa siku ile halijakamilika. Ikitokea zoezi lile limekamilika na nyinyi wakati huo mpo na Mo Assurance, pengine ni vitu gani ambavyo mtavifanya kwa ajili ya kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapata huduma hizi kutoka bodi ya ligi pamoja na NBC, lakini wakati huo unaendelea na Mo?
Okay. Uzuri ni kwamba tulivyoanza hii zoezi tulianza na bodi ya ligi, tulianza na dhamini mkuu wa bodi ya ligi NBC pamoja na ile kampuni ambayo ilitajwa mazungumzo. Na uzuri wa bodi ya ligi na NBC, fursa ni kwa ajili ya timu. Leo mtu hawezi kukuchagulia unatumia kamera gani au simu gani au viatu gani. Wanakupa fursa tu kwamba leo bodi ya ligi inafanya kazi na kampuni fulani. Kama Simba iko tayari kujiunga na hii kampuni, fursa ipo. Kama Simba inaamua kujiunga na kampuni nyingine itafanya, na kama sio, kazi yangu ni kuangalia value for money. So nimekaa na ile kampuni, nimekaa na kampuni mbalimbali, naangalia zile proposal, alafu niliona kwamba kampuni ambayo inanipa value for money ni Mo Assurance. So zoezi nzima tulianza na bodi ya ligi na NBC.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba tuna baraka kutoka bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanafahamu hiki ambacho kinafanyika, na tulimwalika hapa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, lakini kwa sababu amebanwa ametuma wawakilishi wake. Kwa hiyo sio magendo, ni jambo halali. La mwisho Nasibu, kwa upendeleo tu.
Sawa, pengine CEO, kwa sababu unahudumia timu mbalimbali, unahudumia Simba ya wakubwa, Simba Queens pamoja na za vijana pamoja na benchi ya ufundi pamoja na viongozi na wafanyakazi wote wa Simba. Simba inafanikiwa kwenda kuokoa kiasi gani cha fedha kwa msimu ama kwa mwaka baada ya mkataba huu?
Kitu kikubwa nikiangalia mwaka jana tu taasisi imespend zaidi ya milioni 350 kwenye matibabu. Leo Aishi uwanjani anapata concussion, moja kwa moja Muhimbili MRI, milioni 1 gone. Shomari uwanjani yuko kwenye training kagongwa, moja kwa moja hospitali MRI. So kama taasisi tulikuwa na spend kwa mwaka milioni 300 kwenye matibabu ya wachezaji. Juzi tu tumeona Hassan Dilunga akaenda South Africa. So Mo Assurance kupitia udhamini wao wametuokoa na wametusave zaidi ya milioni 300 kwa mwaka. So kama Simba tunajivunia pamoja na fedha ambao wanawekeza, wamesave 300 million kwenye taasisi kwa ujumla. Ni kitu kikubwa na tuwapigie makofi tena. Asante Mo Assurance.
Na hii ni fursa kwa timu zingine. Uzuri ni kwamba Mo Assurance wako tayari kufanya kazi na timu zote na wametengeneza bidhaa maalum kwa ajili ya wanamichezo. Hata kama timu yako haitakuja, wewe mchezaji binafsi unaweza kuja privately, unaweza kusema mimi ni mchezaji, naomba nipate bima, wako tayari.
Asanteni ndugu zangu waandishi kwa maswali hayo mazuri. Kuongezea hapo, ukiachilia mbali ya kwamba tunaokoa kiasi kikubwa cha
Tuko tayari.
Mr. Bagol, this is the contract. As you know, this page, no, this page. You can start to initial here. Initial. And here down, my financial package. I think you are satisfied.
Yes.
You can shake hands.
Yes. Yes.
Thank you.
Tusimame, tumemaliza kusaini mkataba.
Asante sana.
Tunawashukuru Mo Assurance kwa kazi kubwa na kwa udhamini wa kipekee.
Asante sana.
Hii ni jambo la kihistoria na kama Simba tunajivunia kupartner na Mo Assurance.
Asante sana.
Asante. Asante.
Yes, baada ya
Na Ahmed Hosea, karibu.
sio hela hiyo, kae mbali.
Shika pesa.
Tuishushe kidogo.
Inaonekana vizuri, ni shilingi milioni 250 kwa ajili ya bima ya afya. Kwa hii ni cash, lakini kuna zile sasa za matibabu ambazo zitakuwa zinatolewa kila mtu atakapoenda hospitali. Yes, abaki CEOs pekee for the pictures. Usiondoke Fatma. Yes. Eh? Sio, angalia mbele. Tayari. Fatma and CEOs, karibu. Mr. Gregory, mwache CEO na Fatma. Mwenyekiti, karibu. Asanteni. Tumefikia tamati.